Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Tegemeo Rashidi, umri miaka 38, mkazi wa kijiji cha Ihanga, kata ya Buziku, wilaya ya Chato, mkoani Geita, amefariki dunia kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kichwani. Akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa taarifa ya mwezi uliopita mpaka sasa, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amesema wakati watuhumiwa hao wakitekeleza tukio hilo walitumia bunduki aina ya AK47, ambapo bunduki hiyo ilitumika kumtishia marehemu na kupelekea kumkata na panga sehemu za shingoni. Kamanda Jongo amesema mpaka sasa watuhumiwa wanne wa tukio hilo wanashikiliwa na jeshi la polisi, huku watuhumiwa watatu wa awali wakikiri kutenda tukio hilo na mmoja wao akiwa ni raia wa Burundi ambaye ndiye aliyesaidia kuwapatia majambazi hao hiyo silaha.
Tarehe 2 mwezi wa 11 katika kitongoji cha Itemelo, kijiji cha Ihanga, kata ya Buziku, tarafa ya Bwanga, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, lilitokea tena tukio lingine la mauaji ambapo marehemu Tegemeo Rashid mwenye umri wa miaka 38 naye aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kichwani. Wakati wa utekelezaji wa jukumu wa mauaji hayo, watuhumiwa wale walitumia bunduki aina ya AK47 ambayo bunduki ile ilitumika kumtishia marehemu, ambapo baada ya kutishiwa na ile bunduki alisimama, alikuwa anaendesha pikipiki, alivyosimama wakamfunga kamba shingoni hadi tumboni, na baada ya kumfunga kamba tumboni hadi shingoni wakamvuta kama mita 170 hivi vichakani, ambapo walifanikiwa kutekeleza mauaji hayo ambao walimkata kwa panga kichwani na shingoni. Lakini wakati wanamburuza, kuna watu walitaka kujitokeza kumpa msaada. Kwa kutumia hiyo bunduki aina ya AK47, wauaji wale walifyatua risasi ambazo ziliwatishia wale waliokuwa wanaenda kutoa msaada, na hatimaye wakafanikiwa kutekeleza mauaji hayo. Lakini jeshi la polisi kwa kutumia kikosi kazi mahiri kabisa cha kupambana na majambazi kiliwahi kufika eneo la tukio, ambapo katika ukaguzi wa eneo la tukio tulifanikiwa kuokota ganda moja la risasi aina ya AK47, lakini pia kwa kutumia taarifa kutoka kwa wasiri tukapata vyanzo ambavyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa watatu wa awali ambao walikamatwa walikiri kutekeleza mauaji hayo na walieleza kwamba hiyo bunduki ya aina ya AK47 waliipata kutoka kwa Burundi ambaye alikuja nayo. Kwa hiyo juhudi zilifanyika na hatimaye jana usiku tulimfanikiwa kumkamata huyo Mburundi, lakini katika mahojiano aliweza kutuonyesha silaha hiyo aina ya AK47, lakini haina usajili. Lakini pia alikiri kwamba alitokea Burundi na wenyeji wake ni watuhumiwa ambao walimpokea hapa kwetu na walituonyesha bunduki hiyo ambayo alikuwa ameificha kwenye shamba la mahindi katika kijiji cha Buziku.